Kingine cha tofauti, Young African wamecheza dhidi ya Azam, tunaona Mkono line 1 huyu amekuwa akitumika sana katika mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Fuatilia mechi zote, fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam, Faisal Salum akiwa ndani ya Azam, fuatilia Yanga anakuja anashinda 3-2, nani Stephane Aziz Ki anafunga hat-trick, Mkono alikuwepo. Fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam pale Chamanzi, nani Baka anakula ledi, Mkono alikuwa linesman. Na maeneo mengi ambayo Mkono anakuwa linesman, maeneo mengi Yanga anakuwa anapata wakati mgumu. Ukiangalia goli ambalo alifunga Jibril Sillah katika mchezo wa Yanga anashinda goli mbili, goli 3-2. Goli la Jibril Sillah ukiangalia lilivyofungwa lilikuwa katika offside, lakini Mkono wa kuona. Na goli lile lile ambalo mpira uliomalizika, Maxi Mpia Nzengeli alionekana ameotea upande ule ule wa Mkono, na anakuwa line 1 mara nyingi. Kwa hiyo unakuja ukija ukiunganisha doti unakuja kuona kwamba yawezekana nyuma ya panzia kuna kitu, kuna siri ambayo imejificha kati ya Mkono na Azam, kati ya Mkono na Young African. Mechi nyingi za Azam na Young African, mechi nyingi katikati akiwa Kayoko, katikati akiwa Arajiga, mechi nyingi Mkono lazima awe line 1. Kuna nini? Kwa nini awe line 1 yeye? Na kwa nini akiwa line 1 upande ambao anakuwa yeye lazima Yanga aweze kunyongwa? Kama ni upande ambao ananufaika Azam, basi anakwenda kuachiwa Azam, anapata manufaa kwa sababu Jibril Sillah aliwahi kuachiwa hiyo. Kama upande ambao Yanga anakuwa yeye ndo anaenda kushambulia, basi lazima ataotea katika eneo la, ataonekana kwamba amekuwa katika eneo la kuotea. Hilo pia lazima liweze kutazamwa zaidi.